Kwa majina naitwa Lukelo Willilo, katibu mkuu wa shirikisho la ngumi nchini Tanzania, lakini pia mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa shirikisho la ngumi barani Afrika. Kikubwa napenda kuwajuza Watanzania maendeleo ya michezo ya Jumuiya ya Madola yanayoendelea katika mji wa Birmingham nchini Uingereza, hususan katika upande wa masumbwi, ambapo leo hii jioni imeandikwa historia mpya katika masumbwi nchini Tanzania baada ya bondia Yusuf Lucas Changalawe kufanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali baada ya kumchakaza mpinzani wake katika hatua ya robo fainali bwana Arthur Langeria kutoka visiwa vya Santa Lucia kwa knockout round ya kwanza na kuweza kuingia kibabe kabisa katika hatua ya nusu fainali. Ikumbukwe mara ya mwisho kufanya vizuri katika mashindano haya ilikuwa mwaka 1998, yaani takriban miaka 24 iliyopita, ambapo marehemu Michael David Yombayomba aliweza kuibuka kidedea na kurudi Tanzania na medali ya dhahabu. Kiujumla Yusuf Changalawe amejihakikishia kupata medali kama nilivyosema hapo awali. Ataweza kupata medali kati ya shaba, medali ya fedha au ya dhahabu, itategemeana na jinsi atakavyopambana kuelekea fainali ya uzani wake. Na kikubwa bondia wetu ameaim kuweza kupata medali ya dhahabu na kuwekea heshima zaidi taifa letu la Tanzania ambao limekuwa na kiu cha muda mrefu takriban miaka 24 ya kuweza kufanya vizuri au kurudi na medali katika mchezo wa ngumi. Lakini pia kesho ikumbukwe bondia wetu mwingine atapanda katika hatua robo fainali katika uzani wa light middleweight, yani kilo 67 mpaka kilo 71. Si mwingine ni Kasim Suleiman Bundwike almaarufu kama Mfupa wa Sokwe, ambaye yeye naye atapanda ulingoni kupambana na bondia kutoka katika visiwa vya Samoa bwana Atong majira ya saa 4:30 usiku ya nchini Tanzania. Kiujumla na yeye amejiandaa vizuri, amejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kuiga nyayo za mdogo wake Yusuf Changalawe ya kuweza kuingia nusu fainali, na yeye ana ari kubwa, nguvu na nia aliyotumwa na taifa lake anaifahamu thabiti. Kesho ni kumwombea dua zaidi wa Tanzania kuweza kuhakikisha Mwenyezi Mungu tena anaendelea kusimama na sisi na kuweza kumbariki kijana wetu Kasim Bundwike kuweza kuingia hatua nusu fainali. Kikubwa ni jambo la faraja sana kwa Tanzania, jambo la faraja sana kwa shirikisho la ngumi nchini Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wa shirikisho Muta Robert Rwakatare, lakini pia kuheshimisha nchi yetu katika medani za kimataifa, lakini pia kabisa kubwa ni kumpa zawadi kubwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwani aliahidi na ametekeleza kwa vitendo ahadi yake ya kusaidia timu za taifa kujiandaa na mashindano makubwa mbalimbali ya kimataifa, ambapo mwaka huu alianza kwa ajili ya maandalizi ya mashindano haya ya Jumuiya ya Madola, ambapo serikali ilitoa fedha kwa ajili ya kuweka kambi timu za taifa zilizoshiriki mashindano haya ya Jumuiya ya Madola, ikiwepo timu ya ngumi kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 20 kuanzia tarehe 20 mwezi wa pili mpaka kuelekea kwenye mashindano haya ya Jumuiya ya Madola, ambapo mwezi mmoja kabla kambi hii ilichukuliwa na kuhudumiwa na kamati ya Olimpiki nchini Tanzania. Kwa hiyo ni zawadi ambayo tuna imani rais wetu atafurahia, ataona yale matunda aliyoyatoa tumeweza kuweza kuyalipa na sisi kwa vitendo. Tunashukuru sana na tuna imani itakuwa ni mwanga zaidi kuifungua sekta ya michezo na kuweza kutupa imani zaidi, kwani siku zote wanasema ukipewa tekeleza, ili uweze kuwafungulia njia hata wenzio ambao nao walikuwa wanahitaji au wana kiu ya kuona serikali ikiingia na kusaidia shughuli mbalimbali katika tansia yetu ya michezo. Tunasema asante sana na tutaendelea kuhakikisha tunarudisha medali mbili katika upande wa masumbwi, iwe ya tatu ukijumlisha na medali ambayo ilipatikana katika riadha ambayo ililetwa na mwanariadha Felix Simbu.
Representing Tanzania, Yusuf Lukasi Changalawe.
Gentlemen, your